Maafisa wa polisi katika eneo la Kikuyu wameanzisha uchunguzi wa kifo cha mwanamume ambaye mwili wake ulipatikana kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru katika eneo la Muthiga. Kulingana na walioshuhudia, mwili wa marehemu ulipatikana nje ya gari lake ukiwa na majeraha yanayoshukiwa kutokana na kudungwa kisu. Mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai katika eneo la Kikuyu, Omondi Ogolla, anasema uchunguzi umeanzishwa kuhusu mauaji hayo. Mwili wa mwanamume huyo umepelekwa katika makafani ya hospitali ya PCEA huko Kikuyu.
Morning. My name is Omondi Ogolla. I'm the Sub-County Criminal Investigation Officer in Kikuyu. Today morning at around 07:30 hours, we received communication from the area assistant chief called that there was a person who was lying here, and it looked like the person had been murdered. The police officers from Kinoo and the DCI Kiambu rushed to the scene. We have processed the scene and we have taken up the investigation. So I think later on, after we fact find, we will be able to brief you on whatever comes out from the investigation.
Kiza nimeona asubuhi, nimetoka kwa nyumba saa mwendo wa saa 2 nikiingia kazini, wanavuka hapa hivi, nimepata huyu jamaa amelala hapa na ni kama amedungwa kisu hapa mahali, amefunikwa sweta, amedungwa kisu mbaya sana. Hiyo ndio inaonekana imemmaliza, na kama kuna furuku imefanyika hapa, kuna damu karibu kila mahali imetapakaa kila mahali, ni kama waling'ang'ana, wajaribu kung'ang'ana na wale wa jamaa, ndio akakumbana na kifo yake.